Juhudi za kumsaka mkuu mpya wa majeshi zinazidi kunoga huku muhula wa Jenerali Samson Mwathethe ukifikia ukingoni. Ingawa shughuli hiyo inaendeshwa kimya kimya, wanaomezea mate wadhifa huo wanaendelea kulishawishi baraza la ulinzi lililo na jukumu la kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kuhusu anayefaa sana kuteuliwa kuliongoza jeshi kwa muhula wa miaka 4. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, inatarajiwa mkuu mpya wa majeshi atatoka kikosi cha jeshi la nchi kavu.
Muda wa Jenerali Samson Mwathethe kuhudumu kama mkuu wa majeshi umekamilika na pilkapilka za kumsaka mrithi wake zimeshika kasi. Mwathethe aliye na umri wa miaka 59 ni mzaliwa wa Malindi, kaunti ya Kilifi. Aliteuliwa kuliongoza jeshi la taifa mwezi Aprili mwaka 2015 kwa muhula mmoja wa miaka 4 kulingana na sheria ya kijeshi ya mwaka 2012. Awali alihudumu kama naibu mkuu wa majeshi wakati wa enzi ya jenerali mstaafu Julius Karangi. Baada ya kukiongoza kikosi cha jeshi la wanamaji kwa muda, alijiunga na kikosi hicho mwaka 1978. Kibarua cha kumsaka mrithi wa Mwathethe kimetwikwa Baraza la Ulinzi kulingana na sheria ya KDF ya mwaka 2012. Baraza hilo linamjumuisha Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo, Mwathethe na wakuu wa vikosi vitatu vya jeshi, cha nchi kavu, cha angani na kile cha wanamaji. Katibu katika Wizara ya Ulinzi pia ni mwanachama wa jopo hilo. Sheria ya KDF ya mwaka 2012 imeweka msururu wa vigezo ambavyo sharti vifuatwe wakati wa kumteua atakayechukua usukani kutoka kwa Mwathethe. Ukuu wa cheo katika kikosi na kuwa na weledi katika mafunzo ya kijeshi hupewa kipaumbele. Anayeteuliwa pia sharti awe na shahada inayofungamana na masuala ya ulinzi na tajriba kubwa katika fani hii. Swala la iwapo Rais Kenyatta anaweza kuhiari kumwongeza Mwathethe muda wa kuhudumu limeibuka. Hata hivyo, baadhi ya wajuzi wa taratibu za kijeshi wanadai sheria ya KDF ni bayana kuwa mkuu wa majeshi, naibu wake au wakuu wa vikosi watahudumu kwa muhula mmoja wa miaka 4 au kustaafu muda wao unapowadia. Naibu wa Mwathethe Luteni Jenerali Robert Kibochi ni mmoja wa maafisa wakuu wanaopigiwa upatu kuchukua usukani. Kibochi mwenye umri wa miaka 60 alijiunga na kikosi cha jeshi la nchi kavu mwaka 1979 na awali alihudumu kama kamanda wa kikosi hicho. Macho yote sasa yakielekezwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia ni amiri jeshi mkuu kukitegua kitendawili hiki cha uongozi wa kikosi cha jeshi kuambatana na ushauri wa baraza la ulinzi. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.